Ni ule wakati wa mwaka ambapo wengi wanaoishi na kufanya kazi pwani wanapata fursa ya kwenda bara kujumuika na familia zao. Sherehe za Krismasi kwa wengi ni wakati wa kujumuika na familia na kwa wengine huwa wakati wa kuburudisha miili kwa mlo na vinywaji. Yote haya muhimu ni kujukumika na kuingia mwaka mpya kwa usalama, amani na nguvu mpya kushinda mwaka wa 2024. Lakini kwa nini pilka pilka zote hizi, hasa shida za usafiri?
Lakini naona town imechacha sana kwa sababu watu lazima wafike nyumbani. Kuna wenye wengine wamepeza kwenda nyumbani, sasa ndio tuende tukaone familia, lakini naona gari imejaa.
Leo nilikuwa nasafiri kwenda kusherehekea na familia nyumbani. Ningependa sana niende vizuri, lakini tumefika hapa magari bado hayajafika. Hatuelewi kuna nini huko njiani.
Kuna wale wa safari za ndege, za reli na barabara. Wakenya wengi na wageni wa nje huelekea pwani ya Kenya hasa Mombasa kujivinjari na kufurahia hali ya hewa ya joto, mandhari ya kuvutia na utamaduni wa kipekee. Baadhi ya wale wanaoishi Mombasa na kufanya kazi huenda bara ama hata kubakia na kuwa wenyeji wa wageni.
Sisi huku ndio nyumbani, sasa tunaenda kutembelea wale kule pia tuwaone pia. Wao wana ruhusa ya kuja huku na sisi tuna ruhusa pia kwenda kuwaona kule.
Lakini ni nini kinachovutia wageni pwani?
Very nice, the beach, the compound, the people, food, everything. For me it's okay.
Kwanza ni mandhari ya fuo na fukwe za bahari. Mchanga wake mweupe, maji safi ya samawati, kupiga mbizi na kuogelea baharini. Kutembelea sehemu za kihistoria kama vile masoko ya asili kama Marikiti na Fort Jesus ambayo ni urithi wa dunia wa UNESCO. Ulinzi pia umeimarishwa kama vile wadau wanavyotuelezea.
I want to assure all Kenyans and especially those people who are coming to the coast for the holiday that we have put radical measures in place to ensure that we have enhanced security during this festive season, the Christmas period and the New Year. We have to that increased patrols, intensified both mobile and foot patrols, and even undercover surveillance. We shall be having our police officers patrolling the beaches in undercover. You may be walking and you find somebody looking like a beach boy, but essentially that will be a police officer, because we don't want people to come and start stealing things from those who are coming for the holiday.
We have formed committees to make sure that the people, as they come and enjoy the marine resources and the ocean here, that we will take care of their security and the safety all throughout this coastal and beach ecosystem.
Mahoteli yamesheheni japo kuna sehemu mbalimbali ambazo utapata malazi safi na vyakula safi.
We have a lot of Kenyans who have come from Nairobi and come to Mombasa to visit, and they are staying in Airbnb and apartments. What we have done is we have created a package for them to come and enjoy the day here.
Yote hayo, Krismasi ya pwani huchangamka kwa vyakula vyenye ladha na harufu ya viungo vya asili. Vyakula vya kipwani pia vina utamu wake ambao kila mja hutamani kuvila. Leo tunakupa uhondo wa biriani ambayo hutayarishwa na viungo tofauti. Ya nazi na chapati. Hapa ujihadhari ili usijiume vidole. Kuna pia samosa za nyama au mboga huchukuliwa kama kitafunio cha muhimu wakati wa Krismasi. Bajia za kunde au dengu zinaandaliwa kwa kukaangwa kwenye mafuta mengi. Samaki waliochomwa kisha kupakwa mchuzi wa nazi na viungo. Mkate wa sinia inayotengenezwa kwa unga wa ngano, nazi na viungo kama mdalasini.
Vibibi, vitafunio tamu vya nazi na mchele. Malizia na sharubati baridi ya ukwaju. Kula utakavyo, kunywa uwezavyo, lakini usisahau Januari inachungulia kwenye pazia. Said Abdi, Majestic Digital TV,